Mengine kupitia kwenye mitandao huko utakutana nayo huko huko mengi. Sisi tunaangazia hapa yaliyojiri na yaliyopewa uzito kwenye wino mzito kwenye maeneo kadhaa, ikiwemo kwenye magazeti, kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia yapo pia yaliyozungumzwa kwenye taarifa mbalimbali, na sisi tunakuwa tukiyazungumza hapa, mengi yakiwa ni yale ya kitaifa ambayo kwa hakika yanakuwa yametikisa. Sasa sisi tunakuwa ni jukumu letu kuyazungumza. Karibu sana, unaweza kuendelea kutuandikia ujumbe kupitia 0683 80 29 66, na mambo yakawa mazuri kwelikweli. Bana, jana ilikuwa ni siku ya kumpumzisha kwenye eneo lake sasa la milele aliyekuwa waziri mbunge wa Isimani hayati William Lukuvi, ambapo ilifanyika pale nyumbani kwake Iringa, na ilikuwa ndio tamati.
Of course.
Ndio tamati ya yale yote ya kumwaga, kumlilia, shughuli alizofanya hapa duniani, basi ule ndio unakuwa mwisho.
Mm. Mm.
Tunakuombea, tunasubiria na sisi siku yetu.
Mm.
Watu hawapendi hiyo. Kiambia tunasubiria sisi siku yetu, watu wanaona kama, lakini ndio ukweli. Sasa jana pale alikuwepo waziri mkuu na viongozi wengine wengi, na waziri mkuu alipata nafasi ya kuzungumza walau kwa uchache yale ambayo kuzungumza na wafiwa, lakini pia kutoa ya kwake ambayo yanamhusu hayati William Lukuvi. Sio mbaya kama tukisikia alichokizungumza waziri mkuu Dr. Mwigulu Lameck Nchemba wakati akiwa kwenye msiba pale Iringa, akimwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan.
Nitumie fursa hii kuendelea kuwapa pole kwa jambo hili ambalo limetupata sote, na nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuwa faraja katika jambo hili zito ambalo limetupata. Mara baada ya jambo hili kutokea, Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo kuhusu ushiriki wa serikali kikamilifu katika kumsindikiza ndugu yetu kwa heshima zote anazostahili. Hivyo serikali imekuwa bega kwa bega na familia tangu jambo hili litokee, kuweza kuhakikisha kwamba tunamsindikiza mwenzetu Mheshimiwa William Lukuvi kwa heshima zote anazostahili. Niwashukuru wananchi wa jimbo la Isimani, wana Idodi, wana mkoa wa Iringa wakiongozwa na mkuu wa mkoa kwa kuhakikisha shughuli hizi za mazishi zinakwenda kama ilivyokuwa imekusudiwa na heshima zote zikiambatana na heshima zote za kumsindikiza ndugu yetu. Nawashukuruni sana. Mwenyezi Mungu aendelee kuwatia nguvu, awajalie subira katika kipindi hiki kigumu. Leo hii tuko na huzuni nyingi tunapomsindikiza mwenzetu, kaka yetu, baba yetu, mzee wetu, kiongozi wetu kuelekea katika nyumba yake ya milele. Tumeshatoka kupata tafakari na nasaha kutoka kwa viongozi wetu wa ibada. Ni vyema tukazingatia na tukayaishi yale tuliyoelekezwa.
Waziri Mkuu huyo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mwigulu Lameck Nchemba akizungumza kwenye msiba pale mkoani Iringa. Hapo amesema ni muhimu kuendelea kuwa na moyo wa subira na mshikamano katika kipindi hichi cha majonzi, kiwatia moyo pia familia na Watanzania wote ambao wameguswa na jambo hilo, si ndio?
Kabisa kabisa.
Kwingineko pia jana pale Kilwa akapumzishwa mzee wetu mzee
Suleiman Bwege.
Suleiman Bwege, Suleiman Bungara Bwege, bunge wa zamani kupitia chama cha CUF, mwanachama ACT Wazalendo,
Mm. Mm.
na mwishoni hapa alijiunga Chadema, japokuwa bado alikuwa hajakabidhiwa kadi, lakini alikwisha tangaza kwamba yeye ni Chadema.
Mm. Mm.
Sasa amepumzishwa pale jana Kilwa baada ya kufariki juzi, na viongozi mbalimbali walishiriki, viongozi wa kisiasa, viongozi wa vyama, wanasiasa wenzake, lakini pia watu ambao wamefanya nao kazi kwa ukaribu. Miongoni mwa watu ambao walishiriki ni makamu mwenyekiti wa chama cha Chadema John Heche, nimeona pale kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Dorothy Semu na wengine ambao wali kufanya naye kazi, kina Abdul Nondo niliwaona na wengine wengi, kila mtu akimzungumzia kwa namna ambavyo alimfahamu. Sasa miongoni mwa aliyozungumza Dorothy Semu, kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo, ni hili hapa kutokea pale ambapo alikuwa akipumzishwa jana.
Alihakikisha chama kinaendelea kukua, alihakikisha chama kinaendelea kutambulikana kutokana na ajenda zake, lakini pia hakurudi nyuma kwenye kushauri chama kwa ujumla wake. Kila siku alitamani kuiona ACT Wazalendo inafanya vizuri zaidi Kilwa Kusini na kwingineko, kwa kusini kote kwa jumla. Kwa hiyo siasa zake zilikuwa zinatembelea kote. Ataongelea habari za Kilwa Kusini, lakini atakwambia kuna jambo la Kilwa Kaskazini, jambo la Lindi mjini, kwingine kote, kujenga na kukiimarisha chama cha ACT Wazalendo. Kwa kweli tumempoteza mtu ambaye naamini ni pengo lisilozibika, mwalimu ambaye siku zote tutajifunza kutoka kwake, lakini mtu ambaye pamoja na baadaye kuja kuwa na tofauti au msimamo tofauti, hatukumchoka, hatukuchukizwa naye na chochote. Tuliendelea kumheshimu, tuliendelea kumpenda, tuliendelea kuongea naye siasa. Kwa hiyo kwa kweli alikuwa ni mtu wa kipekee sana kwetu.
Dorothy Semu, kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo, anasema pamoja na kwamba alihama akaenda Chadema, lakini walikuwa pamoja.
Anasema kipindi cha uhai wake alikuwa anatamani sana chama cha ACT Wazalendo kiendelee kukua.
Kweli. Nani ukikaa naye ni mtu ambaye alikuwa positive sana. Alikuwa ni mtu ambaye anataka akikaa sehemu aone vitu vinaenda, vinatokea.
Vinatokea, yes.
Visipotokea yeye anakuambia mimi nitaondoka. Kumbuka mara ya mwisho kufanya naye mahojiano tulienda kwake pale. Yeye alikuwa ACT. Tukamuuliza kuhusu ACT kushiriki uchaguzi. Akasema wazi kabisa hawatapata kitu. Akasema mimi kwa mtazamo wangu, tukamwambia wewe mzee upo ACT. Akasema lakini mimi si nipo na naona mimi sinaongea. Kwa mipango hii tulionayo hatuendi sehemu.
Alisema.
Na yuko ACT. Kwa hiyo ni mtu ambaye unasema unaona sasa ni mtu ambaye
Na hata Chadema kipengele alizungumza.
Kwa hiyo unaona ni mtu ambaye hakufichi fichi vitu.
Ni mtu, ni kiongozi ambaye maoni yake kwa anatoa wazi.
Haya bwana, pumzike. Alizungumza pia John Heche jana pale, naye alipata nafasi ya kuzungumza, makamu mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Karibu sana. Kwa hiyo akawatuma hao vijana, akatoa gari yake katika hali ya ugonjwa, akachangia na fedha, wakaja kufanya operation ya kukianzisha chama hicho. Ni kama aliona anachelewa sana. Kwa leo Mwenyezi Mungu amemuita na sisi tumekuja kumwaga. Nachotaka kusema mbele yenu wananchi wa Kilwa, nchi hii ni ya kwetu na tuvumiliane. Mheshimiwa DC na chama chako na CCM, tuvumiliane. Watu wanapodai maji, wanapodai miundombinu, wanapokataa wasiuawe, hawamkosei yoyote, wanadai haki. Na Said Bungara alipigania haki.
Said Bungara alipigania haki. John Heche anasema na anawataka watu waishi kwenye hilo. Amekuwa ni mbunge ambaye hata bungeni uwasilishaji wake wa hoja wa kudai haki unaweza kufikiri anawafurahisha, lakini ndio zilikuwa hisia zake.
Ndio hisia zake.
Na yeye wakati namuuliza siku yake akaniambia mimi ile nafanya sio kwamba naigiza, ndio nilivyo, yani nikiwa na mizuka nataka nidai kitu mnielewe, ndivyo ninavyozungumza.
Ujumbe ufike.
Ujumbe ufike. Kwa hiyo bana, jana amepumzishwa na tumwombee tu na yeye pia. Amepambania afya yake kwa miongoni mwa watu ambao unaweza ukaita majasiri wa afya, kwa sababu pamoja na kwamba alikuwa na changamoto kubwa ukikaa naye, lakini ukimsikiza anayopanga ukafikiri ni mtu ambaye ana uhakika wa miaka 50 mbele kwamba atakuwepo.
Atakuwepo, ndio.
Wewe ambaye una afya yako, wewe ambaye una afya yako njema, kuna namna ukiambiwa uweke mpango wa 2035 unaona fiki, lakini mwenzako anapitia changamoto lakini anakupa mipango ya muda mrefu sana ya kwake ya kisiasa.
Imani, imani, imani.
Kwa hiyo ni mtu ambaye kwa kweli ametufundisha mambo mengi hapa duniani. Tukae kwenye taarifa nyingine. Nilikwambia mapema pale kwamba zipo taarifa za Mafuta kupanda huku na kule. Bei ya mafuta pia jana imetoka. EWURA wametoa kama walivyo taratibu wa mwanzo wa mwezi wanatoa mwelekeo wa bei za mafuta, ambapo bana kwa Dar es Salaam bei ya mafuta ya petroli imepanda kwa kiwango kikubwa, ambapo kwa Dar es Salaam hapa imepanda kutoka shilingi 2864 kwa lita mwezi Machi hadi kufikia shilingi 3820 kwa lita mwezi Aprili 2026. Hii ni kulingana na hii taarifa iliyotolewa na Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji EWURA. Taarifa hiyo inaeleza kuwa kupanda kwa bei kunatokana na mabadiliko ya soko la kimataifa ikiwemo ongezeko la bei ya mafuta ghafi na changamoto za usafirishaji. Aidha, hali ya kisiasa na kiusalama duniani hususan mvutano unaoendelea kati ya mataifa mbalimbali umechangia kuvuruga upatikanaji wa usambazaji wa mafuta katika masoko ya kimataifa. Tumeingia kwenye mfumo
Hiyo ilikuwa ni inevitable. Yaani ilikuwa haiepukiki.
Kutoka 2800 mpaka 3800, 1000 nzima.
3800, 1000 nzima. Hiyo ndio inakuonyesha kwamba tulikuwa tunasema, na uzuri ni kwamba sisi tumekuwa tukichambua vitu hivi kwa kipindi kirefu zaidi, kwamba jamani, mabadiliko makubwa ya kijiografia duniani huwa yanamfuata mtu mpaka chumbani. Ni mabadiliko ambayo kwa kweli yamekuwa yakiigusa dunia kule walipo, na kutokana na umuhimu wa kimkakati wa eneo la Mashariki ya Kati, ilikuwa ni lazima kwa nchi nyingi duniani kuweza kuguswa na mabadiliko makubwa ya nishati duniani. Na hii mtei sio tu Afrika, hata Marekani na nchi za Ulaya zote zinapitia katika hiyo crisis ya nishati. Na ukitazama sababu, of course, ya kwanza ni mabadiliko makubwa ya siasa kijiografia, mabadiliko ya soko, upatikanaji wa mafuta na usafirishaji, lakini zaidi sana hiyo mitafaruku mikubwa ya siasa za kijiografia. Lakini zaidi sana sasa kuna hofu vile vile, ukiacha mlango bahari wa Hormuz, lakini kuna mlango bahari wa Bab el Mandeb, Somaliland, ambao umekuwa ukiathiri kuanzia IGAD, pembe ya Afrika mpaka Afrika Mashariki na Kati, ambayo inaenda kuathiri kuanzia bahari ya Hindi ambapo inaungana na bahari ya Sham mpaka Suez Canal mpaka Ulaya mpaka katika Asia ya Kusini. Maana ni kwamba hii mifereji miwili tukiitazama, milango bahari miwili imeweza kugusa maeneo mbalimbali duniani. Na kama tulivyosema mwanzo, kuna baadhi ya nchi wao wamechukua hatua madhubuti kwamba sio lazima uende kazini na gari, weka nyumbani gari lako, au sio lazima tuende kazini labda siku 5, tutaenda siku 4. Kwa sababu yes, kuna hizo nchi zimepitia mabadiliko. Kwa mfano Japani wana sera tofauti sana kwenye mafuta.
Wao wanafanyaje?
Ndio hivyo ninavyokuambia sasa, sio lazima uende na gari.
Na gari.
Wanasema wao hawawezi kuuza mafuta duniani hata kwa siku 3 kwa nchi kama Japani. Sasa unaona kabisa kwamba namna gani eneo la Irani pamoja na Israel ni muhimu kiasi gani. Na ubaya zaidi ni kwamba hizo nchi ambazo zinapigana kuanzia Iraki, Iran yenyewe, Qatar, UAE, hao ndio wasambazaji wakuu na hao ndio wanaongoza kuna huo umoja wa kujihami mafuta, umoja wa kuzalisha mafuta ghafi duniani ambao unaitwa OPEC. Kwa hivyo vyovyote pale ambapo inapotokea athari moja, kwa kweli itaweza kugusa dunia nzima. Kwa hiyo dunia sasa imekuwa sasa ikipata madhara sasa ya vita tunaanza kuyaona.
Anza kuyaona. Na huenda tukaishuhudia hii kwa muda mrefu kidogo.
Hiyo ndio hofu. Je, hali hii itaenda mpaka lini? Na swali zuri, ni hoja nzuri umejenga. Okay. Sasa hivi tupo mwezi mmoja. Je, hali hii itaenda mpaka lini? Kuna hofu kwamba hali hii isije ikaendelea kama vita ya Urusi na Ukraine. Urusi na Ukraine sasa hivi tangu mwaka 2022, huu ni mwaka karibia wa 4.
Inaendelea.
Inaendelea. Sasa kwa Urusi na Ukraine ni tofauti kwa sababu wao wamekuwa wakizalisha zaidi ngano, mafuta na mchele. Maeneo ya Donbass, Luhansk, Donetsk, Kherson, hayo ni maeneo ukitazama yamekuwa wakizalisha zaidi chakula duniani, kwa sababu nafahamu Ukraine na Urusi ni wazalishaji wakubwa sana wa chakula duniani. Sasa wao walipoingia kuna ile vita, unafahamu bidhaa zilipanda.
Na vile vile kuna hofu ya food security. Kwa sababu kumbuka miaka 4 watu hawajazalisha, wanapigana. Kwa hiyo ile dhana ya inaitwa global insecurity, yani ukosefu wa usalama kimataifa umekuwa ukiitaka dunia, hata nchi za Kiafrika sasa tuje na mikakati tofauti. Kwanza kuweza kuongeza uzalishaji wetu sisi wa ndani. Lakini vile nimeona kuna baadhi ya nchi zimeombwa, kwa mfano Nigeria, nimeona Aliko Dangote naye kampuni yake kubwa sana ya mafuta imekuwa sasa ikijaribu kufanya usafirishaji wa mafuta. Lakini sasa kwa jumla ya nchi mtego ukitazama zimekuwa ni nyingi, mafuta ndio drive ya uchumi.
Ndio drive ya uchumi. Sawa, kwenye ile taarifa ya EWURA pia wametoa kama angalizo ama kama wito kwa wananchi kuwataka kutumia nishati hiyo kwa uangalifu na kuzingatia mbinu mbadala ili kupunguza gharama. Serikali kupitia EWURA imeeleza kuwa itaendelea kufuatilia mwenendo wa bei za mafuta duniani na kuchukua hatua stahiki kulinda maslahi ya watumiaji wa ndani. Sasa hivi kama wewe na mkeo na watoto wote mnafanya kazi, mnafanya kazi posta, mnaishi Kimara au Bagamoyo na wote mna magari, maanake magari matatu au manne kwenye familia yanatoka asubuhi.
Na wote mna magari.
Sasa ni muda wa kupanda gari ya baba wote akawashusha mjini.
Au tupande mwendo kasi.
Au mkapanda mkaziacha Kimara pale, mkapanda mwendo kasi. Hizo ndio mbinu mbadala. Sijui au unapendekeza mbinu gani mbadala?
Kabisa. Kabisa.
Mbinu mbadala ni hiyo. Kama mko wanne nyumbani, wote mna magari mnaenda kazini, tumieni moja. Au kama mna uwezekano basi mwendo kasi zipo na siku hizi zinafika mpaka mjini kule, panda mwendo kasi.
Panda mwendo kasi.
Kutana na watu kwenye daladala ambao hujawahi kukutana nao. Ngambia wewe mzee vipi bana? Kutana na mtu kwenye daladala hajui bei, hajui nauli, hajui nauli ya daladala, hajui wewe tayari.
Hajui kama watu wanasimamaga.
Hajui kama huko unasimamage huko. Hizo ndio mbinu tunakupa za kupambana na hii, kwa sababu dunia ina wasiwasi. Na tuliwahi kusema hapa Mchungu kwamba wakati tunashabikia kwamba Irani kampiga nani, Marekani sijui kampiga nani, sijui hapa leo nani kafumuliwa, sijui Khamenei kasema nini, kapigwa, sijui nini.
Khamenei amefariki.
Tunaona kama sisi tuko mbali sana. Kuna mtu mmoja akaniambia Mashariki ya Kati ni mbali sana mpaka ifike Tanzania. Nikamwambia sawa, makombora hayatafika.
Yes.
Kutuma makombora ni yale sijui kilomita ngapi hayatafika huko.
Kilomita 4000.
4000 hayatafika, sawa. Ila kombora la mafuta limefika hatimaye.
Hatimaye imefika.
Na EWURA wamekiri kwamba hiyo ndio sababu, miongoni mwa sababu ya kupanda kwa bei. Kwa hiyo bwana, tuchukue tu tahadhari, tuwe makini, lakini pia tuendelee kutumia mbinu mbadala pambana.
Kwa siku kwa mfano mlango bahari wa Hormuz ilikuwa zinapita zaidi ya meli 200. Sasa hivi zinapita chini ya meli 15.
Unaona sasa, haiwezekani dunia ikawa sawa vile vile, mambo yatabadilika tu. Hatari kweli kweli. Haya bwana, mengine yaliyoandikwa: 6 wafariki basi likigonga shimo na kupinduka. Hii ni taarifa nyingine ambayo pia nimeiona, ambapo hii ni Dodoma, watu 6 wamepoteza maisha na wengine 14 wamejeruhiwa katika ajali iliyotokea kijiji cha Mkiwa, wilaya ya Ikungi, mkoani Singida. Ajali hiyo imehusisha basi la kampuni ya Green Line, ambapo kamanda wa polisi mkoa wa Singida Amon Kakwale amethibitisha ajali hiyo ambayo chanzo chake kinatajwa ni gurudumu la basi kukita katika shimo. Anasema ni kweli ajali imehusisha basi lililolitaja. Mpaka sasa tumepoteza wenzetu 6, lakini tunao majeruhi 14 waliowahishwa hospitali kwa matibabu zaidi. Tuwe pole na tuwe makini barabarani huko ili tuweze kuwa salama. Lakini kingine ambacho kinaendelea ni watu ambao wanahisi ndugu. Hii ni taarifa ambayo imetolewa na kamanda wa polisi mkoa wa Geita. Unajua wiki hii kuna ile taarifa ya kutitia kwenye yale maduara migodini pale. Sasa kamanda wa polisi mkoa wa Geita Safia Jongo amezungumza na wananchi na kuwaeleza kwamba kama kuna mtu, kwa sababu kuna mkanganyiko, polisi wanasema hakukuwa na madhara ya vifo, hakukuwa na watu, lakini baadhi ya mitandaoni huko toka wanasema kuna watu sio ndugu zao. Sasa jeshi la polisi wanasema kama kuna mtu ana ndugu, jamaa au rafiki ambaye hajulikani alipo, wajitokeze haraka kutoa taarifa kwa vyombo husika ili visaidie upatikanaji wao badala ya kusambaza taarifa ambazo sio sahihi kupitia mitandao ya kijamii. Safia Jongo huyu hapa akitoa huo wito.
Tunatakiwa tujue kwamba kuna watu wanatuombea mabaya Msasa.
Hawataki tupige pesa. Kwa sababu changamoto ikitokea kwetu sisi wachimbaji ni kitu cha kawaida kwa maduara kujiponchi, kweli si kweli? Sasa hebu tusaidiane mie na nyie kwamba duara limejiponchi kwa 90% na zaidi, tunaamini kwamba wengi tuko salama, kweli si kweli? Tuko salama, tuko salama. Nani anasema kuna ndugu yake alikuwa hapa Msasa ametumbukia kwenye yale maduara yaliyojiponchi? Jamani, tuko serious. Kazi zimesimama, maisha hayaendelei kwa sababu ya propaganda tunazoziandaa sisi wenyewe au watu wanaotuonea wivu Msasa.
Kamanda wa polisi mkoa wa Geita Safia Jongo akizungumza jana. Mengineyo mengi utakutana nayo kwenye mitandao yetu ya kijamii kupitia kwenye kurasa zetu mbalimbali, lakini pia magazetini taarifa ni nyingi kwelikweli, nyingi zikiwa ni yaliyotokea jana kwenye msiba wa Lukuvi pale. Nimeona taarifa moja akisema bana, Mwigulu amzika Lukuvi akibaini madudu Iringa. Akasema nitarudi hapa, malize kwanza majonzi, nitaanza ziara hapa Iringa, kuna baadhi ya mambo sijaelewa. Nimekaa hapa kidogo tu msibani, kuna vitu sielewi, kwa hiyo naenda, lakini nitarudi kikazi hapa baada ya kupumzisha Lukuvi. Asante bwana kwa maoni yako kupitia 0683802966. Sisi tukirudi itakuwa ni wasaa mzuri kwa ajili ya lenzi na mengine mengi ambayo tumekuandalia hapa. Mimi naitwa Exaudi Mtei, kule Instagram nitafute kama Exaudi Msaka Habari. Godfrey Mchungu yupo Instagram ni God Falsafa. Safari hii ni kuelekea 3 kamili za